Mtazamaji wa Bona TV, tukiwa maeneo ya Coco Beach jijini Dar es Salaam, tukiwa tumekuja kuangalia mtanange wa timu ya taifa ya Burundi na timu ya taifa ya Tanzania kunako beach soccer ama soka la ufukweni. Na mechi hii ikiwa imemalizika kwa goli 3-0, timu ya taifa ya Burundi ikiwa mwenyeji leo akikubali kulala na viatu, huku timu ya taifa ya Tanzania ikiondoka na ushindi mnono wa goli 8. Tupate kusikia maneno ya kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Pawasa.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu tumecheza mechi salama, tumemaliza salama. Pamoja na kuweza kuwa tumepata matokeo hayo, lakini kiukweli sijaridhishwa na kiwango cha timu yangu. Lazima nikiri malengo yetu hayakutimia kwa sababu jinsi tulivyo training, maandalizi tuliyopata na experience tuliyokuwa nayo, tulikuwa tunalazimika kupata ushindi mkubwa zaidi ya hii. Na ndilo lilikuwa kusudio letu, tumalize kabisa mechi ya leo ili mechi inayokuja tuweze kutengeneza, kujiandaa, tuchukulie kama maandalizi ya kwenda kwenye AFCON. Lakini bado tunamshukuru Mungu kwa hichi tulichokipata. Tumecheza na timu ngumu, timu ngumu, timu ambayo haikati tamaa kama mlivyoiona, pamoja na sintofahamu zilizopo, lakini timu ambayo haikati tamaa. Kwa hiyo tunaenda tunafanyia kazi yale mapungufu ambayo yametokea kwenye mchezo huu wa leo, tutayafanyia kazi kuanzia leo hadi kuelekea hapo Jumamosi kwenye mchezo wetu wa marudiano, ili tuweze kuja katika kiwango bora na tuweze kupata ushindi ambao utawafurahisha zaidi wa Tanzania.
Kocha, ni matarajio yako kushinda katika mchezo unaofuata?
Yeah, sina mchezo ambao unauchukulia rahisi. Kila mchezo kwangu ni muhimu sana. Na iheshimu Burundi, ni timu ambayo inapambana, imekuja kwenye mashindano. Kwenye michezo lolote inaweza kutokea, michezo ina matokeo katili sana. Kwa hiyo kila mmoja mimi naichukulia, kila mchezo nauchukulia mimi kwa maana ya juu sana. Kwa hiyo niseme tu mchezo unaokuja pia kama wataingia kwenye game plan yangu basi nitawaadhibu tena.
Na mimi naweza nikasema Tanzania kutuzidi sana, bali kuna kitu kimetutia sisi shoki. Kama tulikuwa tumefika hapa tunaanza mazoezi ya kuanza mechi, wanakuja kutuambia wajuiri wanne wanaumwa corona. Hicho kitu na chenyewe kinasababisha hicho kitu. Wachezaji waliobaki wamecheza, ila moyo wao haukuwa sawa. Hata mimi kocha pia.
Kwanza niseme alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo. Tuna amani sana, tunafurahi sana kupata matokeo haya kwa sababu ni matokeo ambayo kwanza tuliyatarajia lakini hatukuingia nayo uwanjani, ila maandalizi ambayo tumekuwa tukifanya, maelekezo ya walimu ambayo tumekuwa tunayasikiliza na kuyafatisha ndo chachu ya sisi kupata matokeo mazuri ya leo. Kwanza niseme kwamba hii ni mipango ya mwalimu. Mipango ya mwalimu, mipango ya timu nzima, kwa sababu mimi na experience kwenye timu, nimecheza na Burundi mara kadhaa, wananifahamu, na mashindano yaliyopita ya Copa Dar es Salaam tulipata ubingwa kupitia wao. Kwa hiyo wanatujua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ilikuwa lazima tuje na mpango mkakati tofauti. Kama utaona tulikuwa tunacheza dakika chache chache, tunapishana. Siwezi kuzungumza sana mambo ya kiufundi ya mwalimu, lakini ilikuwa ni mikakati ya timu. Pia aina ya mipira ambayo tunapiga ni vitu ambavyo tunavifanyia mazoezi, kwa sababu unachoenda kujibu kwenye mtihani ni kile ambacho ulisoma ukafundishwa ukakitrain. Kwa hiyo tuna train mara kwa mara set pieces, ndio maana tunavyoenda kupiga tunapiga vizuri, tunatulia, tuna pressure, mwisho wa siku tunapata matokeo.
Sema kweli, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana leo wamefanya kama ambavyo wameelekezwa. Kambi yetu iko muda mrefu kidogo. Kama mlijua timu zetu nyingi za taifa zilikuwa kambini nao walikuwepo kambini. Lakini pia kama mnavyojua mashindano haya mwaka huu kidogo kutokana na hali ya COVID yamekuwa na washiriki wachache, na hao wachache walioko tunacheza kwa raundi moja tu. Kwa hiyo sisi tunacheza na Burundi. Leo ilikuwa ni mchezo wa ugenini kwa sababu Burundi waliomba mechi zao kuchezea hapa. Kwa hiyo mechi itakayokuja sisi ni wenyeji. Na Mwenyezi Mungu akujalia tukiweza kupata matokeo basi tunakwenda Senegal mwezi wa 5 kwenye AFCON, na itakuwa ni mara ya pili kushiriki AFCON, sababu mwaka juzi tulishiriki tena kama mnavyojua, tulienda Sharm el Sheikh kule baada ya kuqualify kwa ndugu zetu Afrika Kusini, ndio kwa raundi ile ya pili hawakuweza kujitokeza. Kitu kikubwa tu naomba Watanzania tuipe support hii timu. Hii timu sema kweli kama timu ya tima, lakini hata mimi na shirikisho langu tumeelemewa kweli.
Mchezo ukiwa umemalizika maeneo ya Coco Beach jijini Dar es Salaam, huku Tanzania ikiwa imetoka kifua mbele kwa magoli 8 dhidi ya timu ya taifa ya Burundi ikiwa imepata magoli 3, na leo timu ya taifa ya Burundi ikiwa ndio mwenyeji wa mchezo huu. Nikikumbushe, Jumamosi ya tarehe 3 mwezi wa 4 timu ya taifa ya Tanzania itakuwa mwenyeji Hapa hapa Coco Beach, Dar es Salaam, huku timu ya taifa ya Burundi ikiwa mgeni. Nani atapata tiketi ya kwenda kule AFCON qualifier kwa mwaka huu 2021 huko nchini Senegal? Tukiwa hapa timu nzima ya BonaTV, kwa niaba ya wote, mimi naitwa Salma Rashid Muhomba, nyuma ya kamera Bad Manjiz. Tukutane wasaa mwingine, asante.